WAY TV, sisi ni njia.
1-0. Goli la mapema kabisa la mpinzani wako Al Ahly. Unahisi mpinzani wako alikuwini wapi dakika zile za mapema za kwanza kabisa?
Kwanza kabisa niweze kusema kwamba wachezaji wamecheza vizuri kimchezo ukiuangalia kabisa, ila tumefanya kitu kidogo sana ambacho tumeshindwa kuongeza tempa ya mchezo. Ukiangalia hata mechi iliyopita tulivyowafunga 6 wale, tulikuwa tuna tempa ya juu, ila kwa sasa hivi hata ukiangalia tangu mechi imeanza tempa yetu ipo chini sana. Siwezi tukamlaumu wachezaji, ila ni moja ya mchezo. Pia matokeo yametuhukumu sisi, lakini na imani tukienda away tunaweza tukafanya vizuri.
Unahisi ni kitu gani ambacho wewe leo wachezaji wako kama ulivyosema tempa ilikuwa chini, kutofautiana na ule mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy, unahisi ni kitu gani ambacho leo kiliwafanya wewe chini ya mchezo?
Unajua Al Ahly tumewazoea na wao wametuzoea. Kwa hiyo hata utakapokuwa unafanya kitu fulani, kwa kuwa mtu ameshakuzoea lazima yeye atafanya kitu fulani. Unajua eh? Kwa kuwa mchezo wa leo ulikuwa sana ni wa open sana. Alafu pia mwalimu wetu tunaweza tukasema kuna kitu kidogo sana kakikosea. Katika mechi yoyote ukianza bila striker unawafanya wapinzani wako wanajiamini sana. Hata mabeki wanapanda sana mbele, wanaongeza idadi ya watu mbele wengi sana. Yaani mimi naamini kwamba hicho kitu ambacho tumekifanya tumekikosea, japo sio sana, na pia tusijilaumu sana. Matokeo yametuhukumu, hatuna budi kukubali tu matokeo.
Unahisi una matumaini kule Cairo kupata pointi 3 na kusonga mbele kwenye michuano hii?
Ya, na imani hiyo, na imani kabisa. Na pia tuombe Mungu tu tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu. Hiki ni kitu kidogo sana ambacho kimetokea. Mpira una matokeo mengi sana na tunaweza tukafika huko tukawashangaza. Kama waliweza kutoa 2-2 hapa na wao tukaenda tukatoa 1-1, hawakuamini pia. Na hata unakumbuka mechi ya Wydad hawakuamini pia kama tungeweza kushinda 2-0. Ni moja ya matokeo.
Kesho mtani wako dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yellow Nation versus Green Nation, wenyewe wanasema hivyo.
Hapo kwanza mwandishi wa habari nicheke kwanza.
Unadhani mtani wako unacheka nini?
Nacheka kwa sababu wakishinda Yanga nitafurahi kama Mtanzania, ila wakishinda Mamelodi nitafurahi zaidi.
Okay.
Nadhani ushanielewa hapo.
Kwa nini wakishinda Mamelodi utafurahi zaidi na wakishinda Yanga utafurahi kama Mtanzania?
Kwa sababu wale wenzetu wa South Africa sisi tumewapa uhuru.
Kwa hiyo wewe ni wenzako ni South Africa.
Na mimi South Africa. Au nataka nicheze kwa hito?
Acha wewe. Ucheze tuone. Asante, nikutakia usiku mwema.
Asante sana.